Denisi,
Naam kangu.
Naomba kanichukulie dawa ya meno.
Da, yaani wewe kuagiza agiza tu ujambo. Yaani wewe kwenda kuchukua dawa ya meno pale na kurudi, nataka uniagize mimi.
Sasa mimi sijanawa, nitaendaje? Si dakika 5 tu hapo.
Ah, mengine ni usumbufu. Haya sawa, ngoja nikakuchukulie.
Karibu. Kumbe Tony,
Jamaa kaelekea wapi?
yeye katoka mara moja akaelekea dukani.
Basi kama ni hivyo, ngoja nimngojee hapo nje. Nahisi akija atanikuta.
Ah, shemeji usiondoke. Kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho?
Unajua tokea tumefanya siku ile, nimekumisi sana. Nilikuwa naomba tufanye mara moja tu.
Kwa maneno yako unasema jamaa akaenda dukani. Sasa unadhani kwa mfano akitukuta nini kitatokea? Na isitoshe yule ni rafiki yangu.
Mara moja tu.
Sikia, nilichokuwa naomba tutafute muda mwingine na sehemu nyingine tukutane, ila sio hapa.
Za asubuhi shoga yangu.
Salama.
Umeamkaje?
Salama.
Nilikuwa lazima fagio nikafagie.
Haya, chukua.
Haya, asante.
Oya, vipi?
Freshi, nimekuja hapa sijakukuta ndani, nimemkuta shemeji. Ila kuhusu ule mpango, fanya jioni uje tukamilishe.
Poa, fresh baadaye.
Vipi? Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Kwa nini kinachoendelea? Wewe umeona nini? Wivu tu, hebu nipe dawa mswaki huko.
Sikia. Fanya unawe, upige mswaki haraka, uende ukachukue mandazi. Maana mimi nilipoenda kuchukua miogo leo hawapo. Sawa?
Sawa. Haya tayari, naomba ile vitafunio.
Sawa. Usichelewe. Nakupa dakika 5 tu. Karibu.
Huyu shogangu kaenda?
Kapata vitafunwa mara moja hapo dukani.
Ufagio hapa, mimi naondoka zangu.
Ah. Ila subiri kidogo.
Kuna nini?
Ah, bora nimekuona.
Nini tena?
Sinajua tena muda mrefu.
Ah, muda mrefu gani jamani? Wewe mwenyewe si unajua mke wako alivyokuwa anabana hapa.
Sasa nabana kitu gani?
Ah, wewe tatizo lako unakuwa unielewi. Mimi kila siku nakwambia tafuta sehemu hutaki, tafuta sehemu hutaki.
Si.
Nikipita pita hivi ndo unanivizia. Wewe ulizani tutaishi maisha hadi lini?
Maisha yenyewe si ndio haya, ushakuja dakika 5 tu tunafanya.
Kwako hapa?
Eh.
Hapana.
Dakika 5 tu.
Tano gani ndo nije chumbani kwako mimi na mke wako?
Sasa mke wangu sasa yupo.
Hapana, kama unanipenda tafuta sehemu.
Sasa tutafuta, lakini kwa leo dakika 5 hapa tunamaliza.
Shogangu, nimerudisha ufagio.
Haya sawa.
Haya poa.
Denisi,
Naam.
umefanya nini?
Wewe unahisi nimefanya nini? Wivu tu ndio unakusumbua.
Na huyo shoga yangu nilokutana naye hapo nje.
Shoga yako ndio ameleta fagio na kuondoka. Hakuna chochote kilichofanyika.
Mume wangu, yani mwenzako sijaridhika kabisa leo. Yaani bado nina hamu, eh? Jaribu siku hata kunifikisha kileleni, maana nasikia watu sasa hivi wanapita mpaka kileleni. Jaribu basi kunifanya na mimi hivyo niridhike. Au nije tuendelee.
Mke wangu, unataka ulizike mara ngapi? Mbona kila siku tunafanya hivi vitu? Eh? Inabidi ifike muda tukae chini tufikirie vitu vya muhimu. Angalia, kuna kulipa bili za maji, kuna kulipa umeme, kodi za nyumba, wewe hujavaa, hujala.
Kuna muda anakuwa na stress. Hali yenyewe ngumu sasa hivi unaiona wewe mwenyewe. Hebu naomba uende kaniandalie maji ya kuoga nioge niende kazini.
Sawa. Mume wangu, tayari nishakuwekea maji bafuni, nenda ukaoge. Halo. Uko wapi? Fanya chapu basi uje. Mume wangu katoka. Kaenda kuoga. Sawa, fanya haraka basi. Aya, nakusubiri. Aya.
Sogea tufute machozi.
Mke wangu bwana, mimi natoka leo, ila nadhani naweza nikachelewa kurudi au nisirudi kabisa kutokana na ratiba zangu za leo, sijui zimekaaje kaaje. Kuna kamitikasi nakwenda kukifuatilia. Kama kakitiki basi saa 10 tu nitakuwa hapa, ila kama katakwenda vibaya basi kesho asubuhi mida ya saa 4 au saa 5 mimi nitakuwa nyumbani. Mke wangu, si unajua masuala ya riziki tena yanakuwa yana mbilinge mbilinge.
Mume wangu, najua wewe kwenye safari zako kuna kuwaga na mambo mengi sana. Chukua hii itakusaidia.
Ah, nashukuru sana mke wangu. Wewe ndiye mwanamke ambaye mimi bwana Kutubu nilikuwa nakuomba kila siku. Mwanamke kwanza ambaye unajali afya yangu na afya yako pia. Hebu unafikiria wewe leo mimi natembea bila zana. Leo nakutana na kipusa njiani najiuliza inakuwaje? Mtoto wa kiume unaambiwa utembee na kisu kiunoni. Wewe utakuta ng'ombe limekufa huko, unaanza kujiuliza huyu ng'ombe mimi naanzaje kumkata sijui vipi, unakosa nyama. Kwa ajili ya vitu vidogo tu. Waifu, wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndo mwanamke ambaye nilikuwa nakuomba toka kwa Bwana na leo umeshuka nimekuona. Nakupenda sana waifu.
Ila usizidishe hapo, si unajua ni hatari kwa afya yetu.
Ah, sizidishi hizi hizi.
Maana si unajua Trump kazuia misaada Afrika.
Yaani hizi mimi sizidishi kwa sababu mimi naelewa kabisa kwamba sasa hivi Trump amefanya nini hapa Afrika. Kwa hiyo sasa hivi tunapiga kispoti, kistar. Yaani sasa hivi tunakula kispoti tu. Si unajua wife? Basi acha mimi nikuache. Niende kazini. Ila sijutii kuwa na wewe.
Sawa, uwe na safari njema.
Haya. Uwe na mchana mwema.
Shoga yangu, sasa hivi nimempata mwanaume huyu anajua. Yaani waga na enjoy sana nikiwa naye. Ananifikisha sehemu husika. Mwanzo nilikuwa napata shida sana. Yaani mume wangu alikuwa anifikishi kokote pale. Lakini sasa hivi na enjoy mwenzako.
Shoga yangu, yani mwenyewe nimempata bwana huyo. Yani ananiridhisha, yani so upo, yani kama show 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 dada upo. Hey, yani bwana moto. Yani kama show anaiweza.
Mimi nashangaa sana waga nasema eti wanaume weupe sijui hawajui. Mimi mbona wakongo wanaweza?
Ni mweupe lakini show anaiweza.
He, ni bwana gani huyo shoga umempata ambaye anakuridhisha namna hiyo?
Bwana mwenyewe si yule Tony.
He, Tony?
Eh, Tony.
Mke wangu, nimekaa hapo nje na kusikiliza kwa umakini sana mnavyozungumza. Hivi wewe ukamwelezea shoga yako shida zangu, huoni kama unanizalilisha mimi? Shemeji, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini umeivunja heshima yako kwangu. Kumbe ndio tabia zenu mkikaa. Na hii mbegu uliyoipanda, matunda yake utayavuna kwa majonzi makubwa sana.
Kila muda huwa natamani kuwa na wewe. Sasa nashangaa pindi ambapo nikikuomba tuwe pamoja unanirusha, sijui kwa sababu gani.
Unajua tatizo, mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo siwezi kujiachia ile, yani natoka toka tu ovyo ovyo nakaa naenda guest wala naenda kwenye mageto ya mtu. Si unajua mume wangu ni shehe, lazima nijistiri kidogo.
Yaani mpaka umri huu bado unamuogopa mmeo? Tunaenda tu chapu, tunamaliza. Na ukiongelea mashehe wengi saizi ndo wanafanya hayo mambo.
Mke wangu, naomba funguo manake mimi naenda nyumbani hivyo.
Angalia pale juu ya mlango.
Muangalie huyo mtoto mke wangu kiwembe huyo, mimi namjua huyo. Mtaa mzima huo kaumaliza.
Usijali mume wangu, mafuta mengi.
Hivyo hivyo.
Hebu subiri kwanza. Huyu ni mume wako?
Ndio mume wangu.
Sasa kama mume wako, mbona katukuta mimi na wewe eneo hili? Afu hata hajapaniki. Na wewe umesema kwamba unamuogopa mume wako kwa sababu ni shehe. Inamaanisha kwamba ndoa yake hataki mke wake achezewe. Sasa kwa nini amefika tu hapa kauliza, lakini hata hajaonyesha hisia yoyote ya kwamba kupaniki?
Usijali. Si unajua kwenye ndoa ili idumu lazima kuwe na usaliti kidogo.
Mjomba, hapa mimi nimekuja kuomba ushauri. Kwa sababu nimeona nikifanya maamuzi yanaweza kama maamuzi magumu afu yenye madhara mbele yangu. Nina uhakika au nina asilimia nyingi mke wangu ananichiti.
Mke wako anakuchiti? Mjomba, hebu nyosha viswahili vyako. Sio unakuja hapa unaanza kuongea mke wangu ananichiti, mke wangu ananichiti. Ndio nini? Mbona unataka viswahili vya kiuni mjomba?
Yaani inamaanisha ananisaliti.
Sasa mjomba, kusalitiwa ndio kitu cha kushangaa? Mimi nikajua una jambo la maana umeniletea mjomba, kumbe unashangaa mke wako kukusaliti. Mjomba, unataka kuniambia wewe umsaliti mke wako?
Sijai msaliti.
Ah, haujawahi kumsaliti mke wako. Ina maana basi kama wewe hujawahi kumsaliti mke wako, wewe mdhaifu. Mwanaume ili ukamilike lazima uwe msaliti. Wewe hauna akili mjomba. Hakuna mahusiano ambayo yanadumu bila kusalitiana. Na kama mke wako anakusaliti, basi mke wako anakupenda. Na lengo la kukusaliti ili adumishe mahusiano yake. Sasa mjomba, nataka nikwambie kitu kimoja. Ili mwanaume uwe umekamilika, lazima umsaliti mke wako. Wewe leo umsaliti mke wako, unakuja kukaa hapo unaniambia mjomba, mjomba, mimi mke wangu ananisaliti, mke wangu sijui vipi. Mjomba wa wapi wewe? Eh? Wewe una akili timamu kweli? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mke wako anakusaliti kwa sababu mke wako anakupenda. Unanielewa? Sasa nakupa maagizo na wewe ukitoka hapa leo hii, nataka uende ukatafute pisi mjomba. Nahitaji na wewe uanze usaliti. Ukitaka ndoa yako idumu, lazima ndani ya ndoa yako pawe na usaliti. Lazima msalitiane. Na kama umsaliti mke wako, basi kamwe hiyo ndoa haiwezi kadumu. Ndio maana hata nyumba unapofanyiwa ujenzi, unakuta mbao moja imemshika mbao mwingine. Kwa sababu mbao moja ikimshika mbao mwingine, ule ni usaliti. Kwa nini huko aliposhikwa kaenda kushika na kule? Ina maana hakuna mahusiano ya mtu mmoja. Mahusiano ili kitu kiwe imara, lazima pawe na mahusiano mawili. Wewe leo nani? Eh? Unaponiona mimi mwenyewe hapa mjomba, leo hii nasaliti.
Shangazi yako mimi mwenyewe namsaliti. Ndio maana shangazi yako mwenyewe ananisaliti na najua, lakini napoa tuli kutokana mimi mwenyewe ni msaliti. Eh? Hivi mjomba, wewe hapa kwenyewe Yesu akirudi leo hii unaambiwa anashika pisi. Wewe nani? Uziache hizi pisi. Eh? Mtume mwenyewe hakuwa na demu mmoja. Alikuwa na pisi kibao akaita kisingizio, wewe mimi nataka nitangaze dini sijui nini. Ile ilikuwa technically ambayo yeye kukamata pisi, yani anakamata pisi, anakamata pisi. Kwa nini ujiulize? Tumia kwenye akili yako kaa, kwa nini ujiulize? Haya leo watu wao ndo wangerudi kwenye hizi pisi, niambie angerudi na anazikuta pisi hizo. Watoto weupe, watoto wenyewe angekuwa kama wa Kiarabu, angeweza kuwavumilia. Leo wewe nani unaonyesha udhaifu? Mimi mjomba wako leo kama nikiambiwa nichukue leo wanawake ambao nimekuwa nao, naweza nikajaza hata lori wakaondoka. Sasa leo wewe mjomba, mtoto wa kiume unakuja hapa, mjomba, mke wangu ananisaliti. Hi. Pumbavu. Siku nyingine nataka ukirudi hapa nataka uniambie mjomba, sasa hivi nina pisi 3 na mke wangu wa 4. Unanielewa? Mama yako mwenyewe ambaye dada yangu mimi, kipindi hicho katoka tu kuolewa, siku ya harusi yake mimi nilimpeleka kwa shemeji yangu mwingine akaenda kumsaliti mume wake. Hivi mjomba ukijiangalia unafanana babako? Nakuuliza mjomba, mimi ndo najua maisha yako. Wewe ukijiangalia ufanana baba yako, baba yako alipewa akaambiwa kitanda kizai alamu. Yaani ukijiangalia wewe unaona baba yako alipenda asili kama shombe shombe, wewe wapi? Tukikuangalia wewe mjomba tukujui kwa mbali kama Mluguru, tukija hivi tukuangalia wewe Msukuma, unajua kwa nini? Sasa hii siri ningekumegea, ila nitakumegea siku nyingine ndio ujue mahusiano yote yamejaa usaliti. Siku nyingine ukija nitachukua nafasi ya mama yako, alafu nitakwambia baba yako ni nani. Mjomba, hapa mimi nakupa maagizo kama mama yako alizevu. Hata mke wako ukitaka sikuheshimu, basi ajue yeye yupo peke yake. Hapo hakuna heshima tena kwenye ndoa. Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa na nimekusikiliza kwa umakini sana mjomba.
Ndoa ili idumu,
Imejaa usaliti ndani yake.
na wewe inabidi ukafanye nini?
Nikatafute mwanamke nje.
Ufanye usaliti. Sasa sio unakaa hapo unalalamika eti mke wangu ananisaliti, mke wangu ananisaliti. Wewe mjomba vipi wewe?